Ni sawa.
Wacha.
Nyali ya mtu biro.
Mimi wa upande wa Rongai. Mimi ni
Hello.
Na mimi nikaweza kukimbia.
Okay.
Yes.
Ah, ni vyema sasa, ni vyema ndio nimesema, siwezi nikasema ati nyinyi ni wa wapi.
Ehe. Ehe.
Kweli.
At least itapatikana ionekane Citizen, ionekane pale Inooro TV, ionekane pale Smart.
Oh, area inakuanga ni yako, kwa sababu lazima ulie na ambaye anaye.
That's true.
Kwa jana saa 11 kama tuko kwa nyumba, ndio tuliweza kusikia watoto kutoka nje wakipiga nduru, moto moto, kutokea napata moto imetapakaa kila mahali. Hatukuweza kutoa kitu, tulikuwa na watoto. Sasa tunaomba kama kuna government iko na pesa ya national disaster waweze kutusaidia. Hata hatujaoga, hatujakula, mahali tunapikia ni pale tu nje, hatuna mahali pa kwenda, tunaomba tumsaidie.
Jina naitwa Banis Chelimo. Hakuna chochote ilibaki hapa, watu walichomekewa, watoto hawana uniform, hawana anything ya kwenda hata shule on Monday. Wazazi hakuna kitu wako nacho. Hivi venye unavyoona moto iliwaka kila mahali, hakuna kitu iliweza kuokolewa. Tunaomba serikali kama venye mheshimiwa amesema, kuwekwe barabara. Sisi tunaishi mahali ni kama tumeachiliwa sana. Tunauliza governor ako wapi kwa hii area?
Mosoi Michael, kulingana na vile unajua, sana sana kunazo challenges, na hizi challenges huwa unaweza pata kwa sababu ukiangalia kama tuseme kama gari inatoka sehemu za Ngong na hapa ni Rongai mwisho. Sasa kitambo na moto una nini, una accumulate vile una accumulate, hauwezi gojea yule naye driver anajichunga maisha yake. Sasa ningeomba tu niulize county government, je, itakuwa sisi tutakuwa secure namna gani kama watchman yeye mwenyewe hayuko kwa gate? Kwa sababu watchman ni hiyo gari ikiwa iko hapa karibu inaweza kufanya nini, kusaidia. Kwa hivyo mi ningeomba tu county government iweze kutupatia especially kwa kila nini, kwa kila ward.
Naitwa Eunice Kio, mimi ni mwathiriwa, sina chochote na mimi mwenyewe sijiwezi. Ukiangalia niko na ulemavu na tunahitaji msaada wa dharura. Tuko na watoto wamelala nje, tuko na watoto wanateseka, kitu ma uniforms nini, vitu za shule, hakuna kitu niliokoa, vitu zote ziliisha kabisa kabisa na moto. Tunaomba msaada wa dharura.
Jina naitwa Moses Kamalik. Tungekuwa na barabara mzuri ingetusaidia sana, lakini unaona jana ilibidi tupate polisi kutoka Karen na wakaweza kukuja na hosepipe, na hiyo hosepipe ndio tuliweza kushughulikia, lakini ilikuwa ni too late. Bwana chief ambao ni Wakapa nao machifu wengine walijaribu sana, walikuja na zile silinda zao, lakini hazingeweza kusaidia. So hiyo inaonyesha na ya kwamba in case kutakuwa na moto mkubwa hapa Rongai, watu wataangamia sana, na hii ni kitu ambayo ningeitisha hata kama ni business community, kila mmoja tuweze kuchanga, kama tutapata gari ya mzima moto, tuweze kuchanga tununue moja. Ongata Rongai imeenea kuwa a sub county, na kama tunaendelea kuwa sub county is very shameful on our side, na ni kitu ambayo ni frustrating kwa sababu hatuna gari ya Mzima moto. So mimi ningeomba county government watilie mkazo waweze kununua nini gari ya mzima moto na waweze kutengeneza mabarabara. Hiyo ndio mapendekezo yangu, kwa sababu hatutakuwa tunangojea gari moja ambayo iko Ngong iweze.